Target ilikuwa kuingia kwenye makundi. Mwenyezi Mungu ametujalia kama ulivyoona, aliyekula amekula. Nimefarijika, nimefurahi. Tumeingia makundi bila dhuluma ya aina yoyote ile.
Eh?
Tumeingia makundi hatujamdhulumu yoyote.
Eh. Ndio.
Tumeingia kwa haki bini haki.
Ndio.
Tumepata matokeo sahihi kule kwao kwa jamaa wetu, wafunga goli 3.
Ndio.
Wamekuja kwetu, wamekuja wametuheshimu kweli kweli, na nafikiri mwalimu wetu Pantev alishamaliza kila kitu. Alishamaliza kila kitu, na kama unavyojua kikosi cha kwanza nafikiri uliona alichoanza nacho.
Ndio.
Sana sana akaamua acheze pila grisi tu. Alicheza pila grisi, yani kama kulainisha na kuwachosha wale jamaa tu, pasi na wenyewe kujielewa, pasi na sababu ya aina yoyote. Nimefarijika bro, nimefurahi sana. Miaka kama 4 5 naingia kwenye makundi, nikitoka uwanjani niko hoi. Lakini leo nimeingia kwenye makundi na rudi zangu nyumbani na kwenda zangu kula madikodiko na sotojo. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Tumepata mwalimu mwenye game plan za uhakika kakaangu.
Pasi Milioni umesema kwa imeingia group stage bila kudhulumu. Nani amedhulumu? Maana timu tatu zimeingia kwenye timu nne zimeingia kwenye group stage. Nani kadhulumu?
Hivyo nimesema kuna mtu kazulumu eh?
Hujasema mtu, umesema umeingia group stage bila kudhulumu. Nani amedhulumu?
Unajua mchezo wa mpira bro unachezwa hadharani. Jana kama ule refari angesema hapa hii weka kati, hii hapa weka kati, nafikiri watu saizi wanagawana, mwenye kutaka fito zake, mwenye kutaka mabati yake, mwenye kutaka nini.
Ndio.